Hapa ni CHEJU, kama unavyotazama shughuli hapa inaendelea vizuri. Nia na madhumuni ya kuja hapa leo, tumekuja kukutana na vijana ambao wameiona fursa ndani ya kilimo. Tukisema fursa ndani ya kilimo, tunamaanisha vijana hawa walikuwa wako wapo tu, baadaye wakaungana kama kikundi na wakapata fursa nyingine mpya, fursa ya upandikizaji wa mpunga katika mashamba ya wakulima wengine. Sijui unanielewa? Yaani fursa ya upandikizaji wa mpunga katika mashamba mengine. Sasa kinachofanyika, vijana hawa huchukua tenda kutoka kwa wakulima wengine na wao wanaenda kuwapandikizia kama ambavyo unaona hapa. Hili ni miongoni mwa shamba ambalo linapandikizwa, shamba la watu kuhusiana na swala zima la kilimo. Wewe unakuita bwana nani na ni nani pia katika kikundi hichi ambacho tunakiona?
Naitwa Hamisi Suleiman Mjombo, mkazi wa Jendele na ni kiongozi katika kikundi hichi cha kupandikiza.
Kikundi chenu kinaitwaje? Hivyo hivyo kikundi cha kupandikiza.
Yaani kikundi hakina jina, ni kikundi cha kupandikiza.
Bas.
Basi.
Mlianza vipi historia yenu?
Mwanzo tulikuwa hatuna kikundi, ila kila mmoja na konde yake. Baada ya kwamba kila mmoja na konde yake, tukakaa tukashajihishana kwamba kwa nini tusiunde kikundi. Maana ilikuwa kama ni kusaidiana tu. Huyu anaenda kwa huyu na huyu anaenda kwa huyu. Baadaye tukaona kwamba kwa nini tusiunde kikundi tukasaidia na wenzetu wengine ili kujipatia chochote kitu, na msaada ndo unapita, kwa sababu ndo kama hivi.
Makutano yalikuwa wapi kipindi huko?
Makutano ni huku huku CHEJU, ndo hivyo hivyo katika kusaidiana harakati, kwamba wewe unaenda kumsaidia huyu na mimi anakuja ananisaidia.
Harakati. Okay. Na
Yaani napanda ni kwa mtu kwa konde yake.
matokeo yakoje? Watu ambao mnawapandia wao wanasemaje? Wanatamani kufanya kazi na nyie tena au ndo ile wakiondoka wameondoka?
Kutokana na msimu wa kwanza tulivyofanya, watu wanazidi kuongezeka. Yaani ukiachana na wale wanaongezeka na wengine.
I say? Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka.
Yaani watu wanazidi kuongezeka.
Na hii ni robo, si ndio eh?
Hii ni nusu. Yaani hii eka kasoro kidogo, kasoro kama ploti mbili tu hivi.
Hii ni nusu. Hii ni eka kasoro Okay. Na gharama yake ya upandikizaji inakuwaje eneo kama hili? Au mnaanza kwa nini? Mnakuwa na makubaliano maalum labda mkataba au inakuwaje?
Haina mkataba. Yaani hii unapanda kwa robo. Robo ni shilingi 60,000.
Okay.
Kwa hiyo robo mbili inakuwa kama 120,000.
120,000. Na jumla ya wapandaji wanakuwa wangapi katika shamba?
Siku nyingine wanakuwa yani tuko kama 15, lakini tunagawana kwamba wengine wataenda huku na wengine wataenda huku.
Wengine wataenda huku.
Ukiangalia hapa tuna hekta 264, tunakuja kunako B kuna hekta 300 na kitu, tukija kunako CHEJU A kuna hekta 115. Hawa vijana hawa ni kidogo. Kwa hiyo tunataka kushajihisha makundi zaidi na zaidi ili tuweze kupata ajira kwa vijana na hili vile vile ili tuweze kulima kwa wakati. Kwa sababu bila hawa vijana ambao wanaweza kutupandikizia vizuri, tunaweza tukakuta kwamba msimu umeshafika lakini wapandikizaji hawapo.
Hapo.
Kwa hiyo hapa tuna fursa mbili, tutalima vizuri na tutapata mavuno mazuri vijana wakiwa wengi, lakini vile vile tutapata kutoa ajira kwa vijana wengi zaidi katika maeneo haya.
Kulima, kufundisha, ni masuala mawili hayo ambayo mmeyafanya. Bado tuna changamoto ya usimamizi. Vijana wenyewe kuhakikisha kwanza wana usimamizi wa fedha hiyo ambayo umeisema, lakini mikataba ambayo wanaingia na wakulima. Mwingine anaweza kusema 60,000 tu, lakini hatujajua ile scale 60,000 labda ni kwa robo, nusu au konde zima. Mwingine anaweza kusema bwana na 60,000 nataka leo nipandikizie kote wenye 200 na hiyo. Hii pia mnajitahidi vipi kuhakikisha wanaendelea kwenye swala zima la usimamizi wa kifedha, lakini wanakuwa na mikataba mizuri kwa wakulima ili waweze kufaidika?
Suala la usimamizi wa kifedha, kwa mfano kikundi kama hichi hapa, pana kiongozi wao ambaye ndio yule pale Bwana Hamisi. Sasa yule yeye ndio anochukua jukumu. Kwa hiyo kila yule ambaye anakuja kupandikiza anajua kwamba mimi nikienda katika konde moja tunalipwa shilingi 60,000.
60.
Kwa hiyo wanavyogawana ni wao, sisi hatuwaingilii kama watu, kama ni mabwana shamba ama mabibi shamba. Lakini hayo ni makubaliano kwamba tumeona 60,000 inaweza ikalipa kwa shamba nini, kwa robo moja.
Moja.
Na hiyo 60,000 ni kwa robo moja tu. Kama hapo unapoona pana robo tano, ina maana hizi hapa robo tatu zote hizi wamezipandikiza wao. Kwa hiyo hapa wataondoka na shilingi 60,000 mara ngapi? Mara tatu.
Mara tano.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu hapo kinakuwa sawa, mnahakikisha kiko sawa.
Yeah, kila kitu kiko sawa. Wala sisi hatuna hata percentage moja tunayoichukua ama tunayohitaji. Sisi tunachotaka kwamba vijana wao wako wao waweze kupata ajira zao na kuweza kujikimu katika maisha yao na majukumu yao.